Munyori Kinyenje ametoa wito kwa wananchi wa eneo hilo kuunga mkono kiongozi mpya ambaye hatakuwa na historia ya ufisadi, siasa za kikabila au vurugu za kisiasa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Nairobi, Kinyenje alisema kiongozi huyu atachaguliwa kwa ushirikiano na wakazi wote wa Mlima Kenya. Munyori alisema kwamba alipokea ujumbe kutoka kwa Mwene Nyaga, Mungu wa Mlima Kenya, akionya kuwa eneo hilo litatoa kiongozi ambaye atakayependwa kitaifa. Aidha, ameeleza kuwa utambulisho wa kiongozi huyo mpya utafunuliwa tarehe 14 mwezi wa Machi.
Wewe utakuwa hapo nyuma, wewe utasimama.
Na Kenya imekuwa na trend, mwongozo ya kwamba watu wawili wanajifungia kwa kanyumba, wanasema tutaongozwa na mtu fulani. Nataka kusema hapa without fear, without any shadow of doubt or any contradiction, time for that is far much gone. Na huyo kuanzia tarehe 14, mimi naona wakati tutakapomtangaza, mutaona Kenya yote kuanzia kule coast mpaka Lake Victoria mpaka Mandela wapi, mutaona vile atakuwa na support, na huyo mtu ametoka Mount Kenya atapendwa kwa sababu ndiyo the choice of the Almighty. 14th of March 2026, we shall be having a major announcement that shall shake all the 47 counties in this country. And because that is the time we shall give you or announce the person that God has anointed and chosen to be the leader of this nation.